Ilianza kujengwa, miundombinu yake ilianza kujengwa mwaka 2012.
Mm.
Yeah. Na hii inajumuisha, ujenzi wake ulijumuisha barabara, vituo vikubwa na vituo vidogo kama mnavyoona, na karakana ambayo karakana mojawapo ilikuwa pale Jangwani.
Mm. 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 Jangwani.
Vituo vikubwa ni Kivukoni,
Mm. Mm.
Gerezani, Ubungo, halafu Moroko na wapi? Of course nimetaja kama ni vitano.
Mm.
Right. Sasa vilijengwa, miundombinu ilipokamilika 2015, na kwa sababu mradi huu ulipangwa utekelezwe kwa ubia kati ya serikali na sekta binafsi, kwa maana kwamba mtoa huduma ambaye labda tunaita mtoa huduma, yani mwenye kuleta mabasi ni sekta binafsi.
Mm. Mm.
Sasa ya mwekezaji.
Mwekezaji.
Sasa kwa wakati ule jikuta kwamba ujenzi wa miundombinu umekamilika, lakini hatua za kumpata mtoa huduma kamili zilikuwa bado.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na serikali na wakaanza kuona dalili kwamba watumiaji wengine wa barabara kama wenye magari na pikipiki walianza kupita mle na kuanza kuharibu haribu.
Wataanza kutumia.
Karibu ya.
Eh.
Kwa hiyo ili kuiacha tu iendelee kuwa wazi hivyo kwa kusubiri kupata mwekezaji, serikali iliamua imkaribishe hata mzao kwanza, ili kama watu wanasema keep busy, hiyo njia isije karibiwa ovyo ovyo.
Mm. Eh.
Sasa akakaribishwa UDA ambaye aliunda kwa wakati ule, akaunda kampuni hiyo ambayo inaitwa UDA Rapid Transit ambayo kifupi chake ni UDART.
Eh. Ah.
Sasa UDART
Oho.
Mm.
sisi kama wakala, yani DART ni mzabuni wetu, na alianza kwa mabasi machache kwa maana kwamba alikuwa ni wa mpito tu, lakini angepatikana kwa wakati ule, angepatikana mtoa huduma kamili, atakuwa kuja na mabasi 305.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo alipoanza huyu alikuja kama kwa sababu ya majaribio kusubiri mtoa huduma kamili.
Mm. Mm. Mm.
Alianza na mabasi 140 na baadaye akaongezeka 70,
Mm. Kama 210.
210.
210.
Lakini kwa sababu kumbe kumpata mtoa huduma kuleta mabasi mengi hivyo na ya namna hiyo, tumeshuhudia kwamba imekuwa na vikwazo vingi vingi.
Mm.
Mojawapo ni kwamba mnampata mnapotangaza uhuru kwa wote kabisa, awe ndani ya nchi au nje ya nchi.
Mm. Mm.
Tunapompata imekuwa ikitokea kwamba anabadilika kwenye maelewano ya mkataba. Kwa hiyo mnaona kabisa serikali mkimkubalia mnaweza kupata hasara baadaye, yani mnaweza kupata hasara baadaye.
Mm. Mm.
Na hivyo basi tumeendelea naye huyu wakati anatoa. Kumbe katika kuendelea katika mpango wa mpito, yani kwenye kipindi cha mpito imekuwa muda mrefu kidogo.
Mm. Mm.
Baadhi kwa sababu mabasi yanatumika, mengine yanaharibika, ndio.
Mm.
Na ndio maana sasa hivi mabasi ni pungufu na mwitikio wa watu kutumia usafiri huo ni mkubwa.
Pungufu.
The Bantu, The Bantu.